Ngoja kwanza.
Vipi?
Salama kabisa.
Una hasira sana.
Ah, sina hasira.
Sijakuona mzee wangu.
Usijali, sasa hivi umeniona.
Jezi zenu zimefanana.
Jezi zetu zimefanana. Hawa si watoto wetu hawa.
Naambia leo wanawalima.
Wametokea chini yetu hawa. Sahihi kabisa.
Naambia leo muombe sare kwao.
Nataka kusema hivi kitu kimoja. Inasemekana hawa wamesajiliwa na GSM. Wasije mkaanza kusema kwamba kwa sababu wako GSM ndio maana wamepigwa nyingi. Ndio maana wamepigwa nyingi. Wasio wakasema kwamba ile fair competition sijarudi leo.
Kwa hiyo inasemekana kweli, haina uhakika nakwambia.
Si wachambuzi wenu, si nyinyi ndio mnaongea kwamba hakuna fair kwa sababu GSM msajili vilabu vingi.
Sisi hatujamsikia mchambuzi, tunakusikia wewe.
No. Wakati unaongea wewe, mimi sijaongea.
Tunakusikiliza wewe mchambuzi. Hapa hakuna mchambuzi. Tunakusikiliza mchambuzi. Umesema kwamba GSM wekeza?
Okay, sasa nasema hivi. Ile 1-1-1 tulikuwa wachezaji hawajapumzika kutokana walikotokea wapi umetokea. Sasa hivi wamepumzika. Tunataka tule Pamba. Na wao tumevaa Pamba. Kwa hiyo Pamba lazima iliwe.
Wanasema leo wanawapiga kimoja afu wanapaki basi.
Sio wapaki basi, wachukue SGR pale weke golini. Lakini tutafunga tu.
Kulikuwa na mwendelezo wa 1-1-1. Pengine leo ile hasira yenu mnataka mkaanza kuanzia kwa Pamba.
Kwanza 1-1-1 ni nini hiyo?
Si matokeo.
Ni ushindi. Ni pointi ngapi hizo? Kwa hiyo kama ukipata goli moja unapata pointi 3. Kwa hiyo nataka tushinde goli ngapi?
Wananchi wenyewe wanakuambia goli moja sio kawaida yao.
Wote tuko ligi kuu. Wote ni ligi kuu. Ukiingia kwenye mfumo unapigwa hamsa. Ukipaki basi tutakupiga moja, lakini hujatoka na kitu, bado umeumia.
Na Pamba ana vurugu eh?
Bado unazidi kushuka daraja. Si watu wa kupoteza. Watu wa kupoteza. Watu wa kupoteza kawaida wao ina vurugu lazima.
TV3. TV3.